Tuambie kidogo changamoto ambazo wewe binafsi ulizipitia wakati unaandika labda hizo nyimbo, lakini pia baada sasa ya kuandika hizo nyimbo katika kazi yako ya uinjilishaji. Sasa tunajua unaenda huku kupeleka ujumbe huo, kupeleka hizo nyimbo na nini, changamoto gani ambazo huwa unakutana nazo hasa?
Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba kila huduma ina changamoto zake, lakini na mazuri yake. Mimi nadhani mazuri ndio mengi kuliko changamoto. Wakati nafikiria kuandaa, ni wazi kwamba lilikuwa ni wazo jipya sana, halijazoeleka. Niwe mwazi, lilikuwa ni wazo jipya sana, halijazoeleka kuona mtu unaweza kuandaa kitu hasa kufikia level ya kusikika. Watu wamekuwa wakiandaa, watunzi wengi wamekuwa wakiandaa nyimbo kwa level ya kukaa kwenye vitabu, wanatengeneza nyimbo zake, anatengeneza kwenye kitabu. Lakini mimi kwa mtazamo nidhani kama bado hatua hatujapiga ya kutosha. Kama utaweka tu kwenye kitabu ibaki tu kutumika tu, sio wote wanaweza kwenda kwenye kitabu na wakaijua, lakini ukirekodi wanaweza akasikia wengi hata ambao pengine hawawezi kukifikia hicho kitabu. Kwa hiyo kumbe ilikuwa nilipata wazo la kwamba natamani nisiishie kutengeneza kitabu kama tulivyokuwa tukifanya nyuma, au kama watangulizi wetu akina Mgandu na nani wamekuwa wakitengeneza vitabu. Nikasema natamani nipige hatua zaidi, iweze kusikika pia na kuonwa na watu. Changamoto kidogo, nashukuru kwamba mapokeo ya baba ambayo ndio ilikuwa tegemeo langu kuu, baba paroko alilipokea vizuri sana na hakuweka kinyongo chochote, na alinisapoti mpaka katika kujadili jina, akawa ni sehemu ya aliyenisaidia kupata jina, tuite jina gani kundi hili, hii huduma tuite jina gani. Kwa hiyo nashukuru ilipokelewa vizuri, lakini kama mnavyojua sio wote wanaweza kupokea wakasema sawa sawa sawa. Kuna wengine wanaweza kutokea kusema inakuwaje sasa unaanza kuandaa unajitenga. Sio kama mnaliona unajitenga. Kwa nini ufanye katika kwaya? Kumbe katika kwaya anafanya. Kwamba kama mbatizwa huzuii kwamba ufanye tu kuishia kwenye kwaya. Unaweza kufanya zaidi. Nilichokifanya mimi hapo ni zaidi ya utume wa kawaida. Kwaya nafanya, naitumikia kama kawaida. Majukumu ya kwaya yangu nayatumikia kama kawaida. Lakini nimefikiri kwamba nifanye zaidi. Kama wenzangu walifikia kuandaa kitabu, mimi nipige hatua kidogo, niandae kitabu, niandae na zisikike, ziende kwenye maredio na ziende kwenye mitandao na nini. Nilifikiri ni jambo jema. Lakini mwanzoni kama mnavyojua, sio wote, wachache sana huwa wanaweza kuuliza, inakuwaje huyu? Lakini baadaye hata wale waliokuwa pengine wana maswali walikuja kanielewa kwamba kumbe issue ilikuwa ni uinjilishaji. Kwani kwa nini mbona nyimbo za mtu zikitengenezwa kwenye kitabu hatusemi kwa nini umetengeneza kitabu chako tu? Kwa nini kwenye CD tu ionekane kwa nini umetengeneza CD yako tu? Kwa nini hapo pawe na maswali? Kama mtu ameandaa kitabu, ametunga nyimbo 20, 50, aandaa kitabu, kuna dhambi gani akitengeneza CD au DVD? Kwa hiyo kumbe ni hisia ambayo ilikuwa, lakini baadaye ilikuja ikaeleweka na watu ni wazi kwamba wote walielewa kwamba huduma hii inafanya uinjilishaji. Na nafikiri ni Roho Mtakatifu alinielekeza kufanya hivyo. Pengine ningetengeneza tu kwenye vitabu, pengine hata hazingejulikana. Sauti ya Mungu haingefika pale ambapo Mungu alitaka ifike. Lakini Mungu aliniongoza kupitia Roho Mtakatifu kwamba rekodi. Ni wazi kwamba kurekodi kuna gharama. Changamoto kubwa, labda nieleze hapo. Changamoto kubwa ni uchumi, kwa sababu project kama hii unaendesha kama wewe, huendeshi kama jumuiya, haiendeshi kama jumuiya. Kwa hiyo kuna gharama ambazo nilazimika kuingia bila kujali nitapata nini. Nilisema lazima nijitoe kuhakikisha tafakari niliyoiandaa iwe na ukamilifu. Ndio kusudio langu kuu, ili iweze kufika mahali pengi. Mtu akisikiliza redio, sio redio Tumaini au redio Maria au redio yoyote, akisikia basi niwe na mimi nimemshirikisha sauti ya Mungu kupitia na mimi pia niwe sehemu ya wainjilishaji kwenye mitaa yetu na kwenye maeneo mbalimbali tunakoishi. Nashukuru Mungu kwamba hizi changamoto zilivyotokea, changamoto ya kifedha, Mungu amenivusha salama. Ni kweli ni ngumu kwa sababu unapozungumzia kuandaa albamu kuna gharama kubwa. Unapozungumzia mamilioni hapo. Sasa mamilioni maana yake hapo kufikiria kurudisha hizo gharama, nafikiri wanakwaya wengi wanaweza kuwa mashahidi kwamba kwaya nyingi tunazo rekodi albamu zetu haturudishagi gharama. Tunaishia kurekodi tu, tumesikika redioni, tumeuza parokia 2 3, au tumeuza tu parokiani kwetu, tumebaki uinjilishaji basi. Ukweli, lakini gharama tuliyoitumia si chini ya milioni 4-5. Unakuta kwaya imetumia milioni 4-5. Lakini Mmekuja mmerekodi, mmeuza, mmepata labda milioni 1, mmezunguka parokia mbili, mnabaki na utume wenu mkuu wa kuimba katika misa takatifu ambayo ndio wito tulioitiwa kama chama cha kitume kwaya. Hatuwezi kushinda kila siku tunazunguka kwenda kuuza eti turudishe gharama. Toka sasa tumeingia kwenye hoja nyingine, tumeacha utume, wito wetu wa kuimba katika misa takatifu.
Naam.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kwamba wakati mwingine ni kujitoa mwanga kwamba lengo Kristo apate kueleweka, apate kujulikana, wasiomwamini Kristo wapate kumwamini kupitia sauti hii ambaye Kristo mwenyewe ametumia Roho Mtakatifu kusema nami ili niweze kuongea na watu.
Naam. Mwalimu, tukiwa tunaelekea kabisa kuhitimisha kipindi, hebu kidogo waambie neno lolote watu ambao wanakufuatilia. Kuna watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine wanatamani wawe na nyimbo labda au kuwa na kutunga nyimbo kama zako. Watu wengine wanaguswa tu na utume unaofanya. Waambie neno lolote la kuwatia moyo na kuwapa ushauri kwa ujumla.
Asante. Wanakwaya wenzangu na watu wote wenye nia ya kumtukuza Mungu kupitia nyimbo, utume huu ni utume muhimu sana. Ni utume muhimu kwa sababu unapoimba unatoa sauti ambayo hubaki nayo wewe mtu mmoja, wala hufikishi kwa mtu mmoja tu, inafika mahali pengi sana. Kwa kumbe ni utume muhimu sana. Tunawashirikisha watu wengi sana neno la Mungu bila sisi wenyewe kujijua. Sauti zetu tunazotumia katika kurekodi au kuimba kanisani zinawagusa watu wengi sana. Kwa ni utume muhimu. Huu utume tusiupuuze, tusiuchezee, tuuthamini, tuutumie kwa uchaji ili Kristo atukuzwe na wanadamu wote watakaswe, na siku ya mwisho tupate kuokolewa, tufike kwake mbinguni.
Amina.